Bana mtazamaji wa Photoa TV, bado tunaendelea kuzungumza na wadau wa michezo, lakini pia mashabiki ambao wamefika Benjamin Mkapa. Tumetoka kuzungumza na Mkazuzu ambaye ni mchambuzi kutoka Clouds FM, naenda kuzungumza na shabiki wa Stars. Bwana mjomba, tuko vizuri?
Tuko vizuri, tunashukuru Mungu, lakini matokeo ya mpira kama unavyofahamu yanatoka au mafungwe ama ushinde ama utoe draw.
Kwa majina
Kwa hiyo ndio matokeo yametokea, tumefungwa.
tambuane kwa majina.
Mimi naitwa Dickson Kachumita.
Dickson, shabiki wa Stars.
Kachumita. Kindaki ndaki.
Tumepoteza mchezo wa nyumbani na tulikuwa tunahitaji sana alama tatu kwa ajili ya mazingira mazuri kwenye kundi letu.
Naam.
Tunaelekea mchezo unaofuata ambayo mmoja atacheza nyumbani, mwingine utakuwa ugenini. Tuanze na huu wa leo. Ulichokiona kilichoiangusha timu yetu ya taifa?
Timu yetu nafikiri kwanza kuna vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza, wachezaji wetu hawakuwa makini. Kitu cha pili, nafikiri kocha mwalimu akufanya sabu pale alipomuingiza Mwamnyeto haikuwa ni sabu sahihi. Sisi hatutaki kuzuia, sisi tunataka, tulikuwa hatuna cha kupoteza, sisi tunatakiwa tushambulie mwanzo mwisho. Kwa hiyo wachezaji wacheza slow, wale watu wakatulazimisha mchezo wa kwao tukaucheza sisi. Wao walikuwa wanatulazimisha sisi tucheze slow. Kwa sababu tukicheza mpira wa kasi wao wanapotea. Na sisi tukaingia kwenye mfumo tukacheza slow. Ndio maana wamekuja kutuwini baada ya kufanya sabu zao tatu. Lakini kikubwa zaidi kinachonifanya mimi niongee na wewe ni kwamba tuangalie upande wa pili wa mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki. Katika mechi ya Tanzania na Kongo tulipeleka washabiki nafikiri wazidi wawili, Akilimali na Kisugu. Wizara imewasafirisha na TFF. Leo wenzetu wamekuja na mabasi 15. Tumejifunza nini? Kwa hiyo tunaiomba serikali ya mpira nayo ijifunze kutokana na haya kwamba washabiki upande wa pili wanatakiwa. Naona bwana, hapa tukiwa uwanjani washabiki wetu hawakudhaminiwa. Washabiki ambao wana vibe, ambao walikuwa na vigoma, waliwapeleka upande wa mashariki. Lakini walivyokuja wa Kongo wamewaleta VIPB, au wanapigwa jua au wako kivulini. Hilo nalo si jambo jema. Lazima tuangalie na tuthamini cha kwetu kama wanavyothamini wao. Huo ndio ujumbe wangu.
Sawa. Kwenye huo ujumbe umezungumza nafasi ya Stars kufuzu kwenye ile kundi ukilitazama.
Nafasi sasa tumebaki, tunaomba tushinde huku tukiomba mwenzetu apoteze, kwa sababu leo usiku itacheza Guinea na Ethiopia. Iwapo maombi yetu tunaomba Ethiopia ashinde ili Guinea asisonge mbele, abaki na pointi zake tatu, au atoe draw awe na pointi 4, tuanze kupambana, kwa sababu tutabakisha mechi ambayo tutacheza nje na Ethiopia, afu tuje kumaliza na Guinea hapa nyumbani. Otherwise hatuwezi kusonga mbele.
Sawa, huo ulikuwa ni mtazamo wako. Mwisho nini ambacho unazungumza sasa kwa mashabiki wa Tanzania? Tumeonekana kutokuwa na vibe, lakini pia mwamko hata timu inapocheza nyumbani.
Kuna mambo ambayo si nakwambia kitu moja, mfano Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amenunua tiketi 20,000. Wewe umepata taarifa kwamba zimetoka? Watu wamekuja kupata taarifa nafikiri saa 6, saa 5, saa 4 ndio wamepata taarifa kwamba kuna tiketi hizo za Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi vitu ni vya maandalizi. Hii haikunyesha kama mvua. Hii ni mechi ambayo ilikuwa inafahamika kwamba ipo. Watu walitakiwa kwa halati, tuna vyombo vingi vya habari, tuna televisheni nyingi, bwana tuje tujaze uwanja, kuna tiketi za mama, kuna tiketi za watu mbalimbali, ndio ilikuwa jambo la msingi. Lakini hizo tiketi wanakuja kutoa taarifa. Yaani hazifu kwamba sisi, yani hawatuthamini mchezaji wa 12. Kwa hiyo jambo ni kwamba tusikate tamaa, wachezaji ni wetu, timu ni yetu, iwe mbaya ni ya kwetu, iwe nzuri ni ya kwetu. Mechi inayokuja tutaenda kucheza nje, mechi ya mwisho tutakuja kucheza hapa Mkapa na Guinea. Tujae, tushangilie, basi na kumuomba Mungu tuone kama tutasonga mbele Morocco.
Kuna namna umeona pressure ya mchezo ujao wa dabi imeathiri mchezo wa leo?
Hiyo mimi siunganishi kwa sababu tulikuwa tumezima zote tumewasha moja. Tulikuwa tumezima zote tumewasha moja ya Taifa Stars. Kama kuna mtu alikuwa na mawazo hayo basi huyo si hana uzalendo.
Kiwango cha Captain Diego Mbwana Samatta kwenye mchezo wa leo.
Mimi naona bado kiko vizuri. Bado tunamhitaji, bado ana kitu. Tumeona pale katikati alikuwa anafanya nini. Sema unajua mpira ni unacheza kama korabu. Mtu mmoja hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo inatakiwa collaboration, muwe na bahati na muwe na umakini. Ndio kilichotuponza.
Wakati huo wanalaumu sababu za mwamuzi, kuna wengine wanalaumu kutoitwa Simon Msuva. Umeona pengo lake, nafasi yake alicheza Mzize, aliingia pia mwalimu.
Msuva bado ana nafasi Taifa Star, lakini ndio hivyo, katika hali ya kuwaita huwezi kuwaita wote. Nafikiri mwalimu, kwa sababu hatuna ukomo wa kuita, anaweza kumuita Msuva na sasa na akajoini. Hatuna ukomo wa kuita wachezaji wa kucheza timu ya taifa. Ndio maana hata mechi ya kwanza Samatta hakuwepo. Kwa hiyo tunaweza tukamuita akajoini na akacheza. Naam. Asante sana.